Kaka lakini pia ni DJ wa Diamond Platnumz, Romy Jones ameweza kuandika ujumbe mrefu sana au kumpa ushauri Diamond Platnumz kuachana na wasanii na kudili na kazi zake mwenyewe, yani biashara zake zile za radio pamoja na TV, lakini pia kudili na mziki wake mwenyewe na sio tena kusaidia wasanii kama alivyokuwa akifanya au kama ambavyo anafanya hivi sasa katika lebo yake ya WCB. Ujumbe huo bwana ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweka picha ya Diamond Platnumz akiwa na Davido katika ile video yao ya kwanza kabisa ya Number One Remix, ambapo ni moja kati ya kolabo kubwa ambayo ilimtambulisha Diamond kimataifa. Aliandika barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti na wa nchi tofauti. Soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye mziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Sio sababu wewe ndio ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana. Bali ulikubali kuwekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako, na hadi ikafika kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako. Mara na Davido, mara na P Square, mara na Mr Flavour, na ndio watu waliokuwa na moto kweli kweli kipindi hicho. Ushauri wa wazi kwako, hata kama biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Kwa nini usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako ya radio na TV? Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale wale uliowafungulia njia ndio wapo nyuma yako kukukashfu, kukuponda na hata kukukebehi. Tukiangalia top charts za wasanii wote ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii, namba za mwanzo zote huenda zingekuwa za kwako kwa kipindi kirefu mno. Ni kweli kila anayekuwa na anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kutengeneza familia yake. Sasa ni lazima kuponda ama kukebehi wazazi wako? Lil Wayne bado yuko pamoja na Drake na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na Justin Bieber na anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa ni mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako kwako mwenyewe, tuone kwa sasa hivi huenda ungekuwa na albamu moja pamoja na Chris Brown kuliko kuwekeza nguvu, muda kwa watu wasio na shukrani. Naomba kuwasilisha from your lovely brother na kuweka emoji za love. Huu ni ujumbe ambao ameuandika kupitia Instagram, na ujumbe huu unakuja tu siku chache tangu Rayvanny pia atangaze kuondoka WCB baada ya Harmonize. Sasa Diamond pia alishuka pale kwenye comment na kuandika, hivi sasa ndio nagundua kwa nini watu kama kina Kidayo, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafasi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasign. Hii industry haina shukrani, but usiumie, hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana kutoka mtaani ili na wao wajikomboe kimaisha. Huu ni ujumbe ambao aliuandika Nasibu Abdul mwenyewe Diamond Platnumz kwenye comments, na wengine pia waliweza kuandika comments nyingi, lakini wengine waliweza kusifia hiki ambacho amekiandika Romy Jones, wengine waliweza kukipinga. Kwa kumekuwa na comments nyingi sana hapo, lakini hayo ni majibu ya Diamond Platnumz. Wewe ushauri wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Romy Jones amemshauri Diamond, na Diamond baada ya kushauriwa na alichokijibu hapa? Unaweza kuweka comment yako. Hii ni Active Media, sehemu ya kupata stori zote za burudani, lakini pia matukio mbalimbali kutokea ndani na nje ya Tanzania. Kama bado haujatufuata, tufuate hivi sasa ili usipitwe na kila habari ambayo tunakuwekea hapa.